Crestline TV. Crestline TV.
Habari yako dada?
Salama, mambo?
Fresh, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naona una shine.
Asante.
Wow, good. Unaweza kutuambia siri ya mafanikio yako kwa kushine?
Mungu kwanza, kujipenda na kujithamini.
Wow, good. So tunakuona uko hapa kwenye hii hafla ya chuo kwa chuo. Wewe ni mwanafunzi wa chuo gani?
Ni mwanafunzi wa chuo cha TIA.
Oh, ina maana upo nyumbani?
Ya, niko nyumbani.
Wow, unajisije kuwa nyumbani na kitu tukio linafanyika nyumbani kwako?
Najisikia amani, najisikia furaha sababu wanafunzi wa TIA ni wanafunzi ambao wanapenda burudani, wanapenda kufurahi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwepo nyumbani na tukio kama hili kufanyika chuoni kwetu ni one ya tuseme uniqueness sijui ya kitu kama hicho, maana wanafunzi wa TIA ni wanafunzi ambao wanapenda vibe, ambao wanapenda burudani ya na vitu kama hivyo.
Okay, so kwenye listi ile ya wasanii naona kuna wasanii shazi kabisa ambao wanajua na ni watu ambao wana majina yao kwenye mitandao. So kwa wewe unaweza ukaniambia unatarajia kumsikia msanii gani zaidi?
Wa kwanza kabisa ni Mbosso. Mbosso ya ile EP yake ya Room Number 3 ndo natarajia kuisikia ikisikika hapa katika hizi speaker za maeneo haya. Ya Mbosso ndo namtarajia sana sana cause ni msanii ninayempenda na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika industry nzima ya muziki hapa Tanzania.
Wow. Ina maana unampenda Mbosso kwa sababu anafanya vizuri. Kama vile EP yake gani ambayo inakufanya wewe unampenda zaidi?
EP ya Room Number 3 kwa kweli, ise, ile EP ameua. Na ameua kabisa, tumpe tu maua yake. Mbosso anajua for real.
Okay, unaweza ukafanya kidogo?
Mi kuimba sijui.
Kumbe, wow, inapendeza sana.
Hapana.
So inapendeza sana kumpenda Mbosso. So zaidi ya Mbosso hakuna mwingine?
Wapo wengi. Nandy is doing great. Ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana. Ya, pamoja na mume wake Billnass. Yeah, they are doing fine. Lakini pia wasanii chipukizi kama Dogo Pattern, na yeye anakuja kwa kasi, anafanya vizuri beside masomo, lakini pia tunaona kipaji chake kitamfikisha mbali sana.
Wow.
Yeah.
Tunafurahi sana sasa kwa sababu wewe unasomea hapa hapa ambako kuna hii hafla. So kwa wale wengine wageni yani wametokea kwenye vyuo vingine huko, so wewe unawaambia nini?
Wakaribie, waje kwa wingi, mambo ni mazuri. Yani I'm sure hii chuo kwa chuo ya kufunga hii nini hii semester ni kali sana.
Okay.
Kwa hiyo waje kwa wingi, burudani zipo za kutosha, hawatoboeka, watafurahia, wataenjoy.
Wow. Asante sana.
Crestline TV. Crestline TV.